Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na kipindi hiki kinakuwa hewani siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake husikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 usiku. Unaweza pia ukasikia kipindi hiki siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo linalorudiwa. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Taa ya Miguu, masomo yake pia yanapatikana mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu utatukuta hapo pia. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Nipende kukutangazia kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunakutana kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia, kutoa ushauri wa kiroho na kutoa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise 0784 769 223. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Pia mpendwa msikilizaji, ninakuhimiza kuweka dayari yako vizuri kwa ajili ya mwezi Novemba, ambapo tutakuwa na kongamano la siku 3 pale Mispa tarehe 25, 26 na 27 Novemba. Tutakuwa na kongamano ambalo ni la kumshukuru Mungu kwa ajili ya kugairi mabaya aliyokuwa amekusudia juu ya taifa la Tanzania. Mabaya hayo rasha rasha zake alianza kuzionyesha, lakini baada ya yale maombi ya toba ya tarehe 18 Septemba, Mungu alikubali ile toba na akagairi yale mabaya makubwa ambayo ilikuwa yalikumbe taifa. Muda huu tungekuwa katika kutumikia hizo adhabu zote. Sasa kwa kuwa Mungu amegairi mabaya na hivyo amegairi kukipa kisogo taifa hili, na hivyo analigeukia tena taifa la Tanzania, imetupasa kushukuru. Kwa tutakuwa na kongamano la maombi siku hizo 3 za Novemba, 25, 26 na 27. Ajenda kuu ni kushukuru kwa ajili ya Mungu kuigeukia tena Tanzania akiwa amekubali toba ya tarehe 18 Septemba, lakini pia tutakuwa tuna mkabidhi Mungu kwa upya nchi na taifa la Tanzania baada ya kuwa tulikengeuka na kulikabidhi taifa kwa mizimu na miungu. Sasa katika hilo kongamano tutakuwa na mada kubwa kabisa, ajenda kubwa kabisa, kulirudisha taifa mikononi mwa Mungu. Unajua Mungu ni mstaarabu na ana kanuni zake. Hata kama amekubali ile toba, hawezi kusema anaenda kwa miungu akapokonya taifa la Tanzania akakaa nalo. Sisi tuliolipeleka taifa la Tanzania mikononi mwa miungu inabidi tumrudishie rasmi kwamba Mungu, taifa tulikosea tukalipeleka kwa miungu, sasa tunalirudisha mikononi mwako. Kwa hiyo usikose hilo kongamano ambalo pia tutakuwa na ajenda ya tatu ya kujipatanisha na mwaka ujao, mwaka 2022, wewe binafsi, familia yako na taifa na nchi yetu. Usikose, weka vizuri diary yako, kalenda yako, ujue kwamba tarehe 25, 26 na 27 Novemba tutakuwa Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya maombi hayo, kongamano la maombi katika maeneo niliyoyataja. Na kwa kila siku tutakuwa tukikutana kwa masaa 4. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya masaa 12 katika hizo siku tatu. Shujaa Msalaba ainuliwe. Tuombe. Mungu mkuu mno, El Shaddai, El Gibo, Jehova Rafa, Jehova Shama, sifa na ukuu ni vyako Mungu. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo unatuwezesha kuketi miguuni pako, kuweza kumegewa na wewe mwenyewe mkate ulio hai, neno lako litialo uzima. Tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo tulilolianza safari iliyopita, somo linalosema aina ya maombi. Kwa hiyo leo ni sehemu ya pili ya somo hilo la aina ya maombi. Kukuletea kipindi hiki katika studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro. Yuko msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Nyuma ya kamera yetu yuko Engineer Rogers Ngatale, yuko tayari kabisa. Na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Tunakualika kwa pamoja, karibu sana katika Taa ya Miguu ya leo, sehemu ya pili ya aina ya maombi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia aina nne za maombi. Tukasema kuna maombi ya kumsifu na kumtukuza Mungu, kuna maombi ya kushukuru, kuna maombi ya mamlaka au ya kuamuru au ya kuagiza, hiyo ikawa aina ya tatu. Na aina ya nne, wakati tunairisha kipindi, ilikuwa ni maombi ya kusihi. Leo tunaangalia namna aina ya tano ya maombi. Na utakumbuka nilikuambia katika ile sehemu ya kwanza kwamba hata shetani anaomba. Hata shetani anakuaga na maombi. Sasa inakuwaje wewe mwana wa Mungu hutaki kuomba? Na tulitoa mifano namna ambavyo shetani anaomba na anapewa haja moyo wake. Ha? Ninakumbuka ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu kule Marekani. Alikuwa anasafiri kwa ndege kwenda kwenye mji mwingine au tuseme kwenye jimbo lingine ambako kulikuwa na kongamano la watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanakusanyika karibu kona nyingi, nchi nyingi za dunia walikuwa wanakusanyika huko watumishi wa Mungu. Akiwa kwenye ndege, jirani yake aliyekaa naye akaona ghafla yule jirani amenyanyuka kutoka kwenye kiti akapiga magoti akiwa ameegemea na kuinamia kiti, akapiga magoti, akaonekana anaomba. Akawa anaomba, yani anamuona hakika huyu mtu anaomba, mpaka yule mtu akaonekana kumaliza maombi yake, akainuka akaketi kwenye kiti. Hasa huyu mtumishi wa Mungu akasema, ah, kumbe na wewe ni mtumishi wa Mungu kama mimi? Akasema, kwa nini unafikiri mimi ni mtumishi wa Mungu? Au kwa nini unasema mimi ni mtumishi wa Mungu? Akasema, nimekuona umeinuka kwenye kiti, umepiga magoti, umeinamia kiti, umeomba kwa muda mrefu sana. Akasema, akacheka kwa kejeli sana yule mtu. Akasema, mimi ni mtumishi wa shetani, ninakwenda mji fulani. Akautaja ule mji anaoenda yule mtumishi. Ninakwenda mji fulani, huko kuna kongamano la watumishi wa Mungu, nimetumwa kwenda kuvuruga hilo kongamano. Kwao nilikuwa nimepiga hapa magoti, nazidi kupokea maagizo kutoka kwa shetani, nikifika pale nifanye nini ili hilo kongamano livurugike. Halo, shetani anaomba, watumishi wa shetani wanaomba, alafu wana wa Mungu hatuombi. Yaani yule mtumishi wa Mungu aliishiwa nguvu. Anasafiri na mtumishi wa shetani. Yeye mtumishi wa Mungu hakunyanyuka kwenye kiti apige magoti ndani ya ndege, ndege iko angani, apige magoti amwombe Mungu kwa habari ya hilo kongamano. Lakini mtumishi wa shetani aliinuka akaanza kumwomba shetani maelekezo namna ya kwenda kuvuruga kongamano la watumishi wa Mungu. Halo, maombi. Shetani anaomba. Wewe unapokaa umelala, shetani yuko kazini.
Lakini watu ukiwaambia tukutane Mispa kwa ajili ya maombi, wanaona kwamba ni kitu yani haiwahusu, haikuhusu. Shujaa msalaba inuliwe. Okay, namna ya tano ya maombi ni maombi ya kulia. Maombi ya kulia. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 23. Kutoka sura ya 3 mstari wa 23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Haleluya! Wana wa Israeli walilia, kilio kikafika juu kwa Mungu. Kwa yako maombi unaongea na, si tulisema maombi ni mawasiliano na Mungu? Ukiwa unaelekeza hoja fulani ambayo unatarajia Mungu alete majibu. Sasa hapa tunaona wana wa Israeli namna waliowasiliana na Mungu katika hoja ile ya utumwa kutafuta uhuru ilikuwa ni nini? Kulia. Tunasoma pia katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake, hapa inamzungumzia Yesu Kristo. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Yesu Kristo katika maombi yake kwa Mungu pia alikuwa analia, tena analia na nini? Na machozi, na tunaona akasikilizwa. Kwa hiyo iko aina ya maombi kwa namna ya kulia. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 38. Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunasoma habari za mfalme Hezekia. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Pigia mstari hapo, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yako maombi ya kulia. Tumeona habari za Yesu Kristo kwenye Ibrania 5:7. Tumeona habari za wana wa Israeli katika Kutoka 3:23. Na sasa tumeona kwa habari ya mfalme Hezekia kwenye Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na Biblia inaandika kabisa, Mungu anamwambia Isaya, kamwambia Hezekia, nimeyaona machozi yake. Mungu kuna namna unawasiliana naye kwa njia ya machozi na akayaheshimu. Kumbuka katika swala hili Hezekia alikuwa akiomba Aongezewe umri wa kuishi. Lakini Mungu jinsi alivyoheshimu machozi yake, tunaona alipewa na bonus, kaongezewa miaka 15 ya kuishi, akamwahidi ulinzi wa ule mji. Kumbe kabla ya hapo ule mji ulikuwa hauna ulinzi wa Mungu. Shujaa msalaba ainuliwe. Lakini machozi ya Hezekia yakaleta nini? Ulinzi wa Mungu juu ya ule mji. Anamwahidi kwamba atamwokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru. Kumbe kabla ya maombi ya Hezekia ya machozi, mfalme wa Ashuru ilikuwa amteke Hezekia. Shujaa msalaba ainuliwe. Lakini badala yake sasa tunaona bonus inakuja. Mungu anamwambia, anamwahidi ulinzi wa mji na kumwokoa na mikono ya mfalme wa Ashuru. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kulia ni namna ya maombi, ni aina ya maombi ambayo pia tunaikuta katika Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 12. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 12. Naye Asa alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000, na katika Benyamini wenye kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000. Hao wote walikuwa mashujaa. Pigia mstari, hao wote walikuwa mashujaa. Mstari wa 9, kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300 akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefatha. Mstari wa 11, naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie, e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Mstari wa 12, basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tumesoma habari za Asa mfalme. Alikuwa na jeshi kubwa, na sio tu jeshi kubwa, hilo jeshi lake askari wote walikuwa ni mashujaa. Askari wote ni mashujaa. Lakini inapokuja anakabiliwa na vita, anakabiliwa na vita ya kina nani wale, Zera Mkushi. Mfalme mwingine amekuja anaitwa Zera, ni Mkushi, anataka kupigana vita na Asa. Licha kwamba Asa alikuwa na mambo yote yale ya kivita, idadi ya watu wenye vigao, si wenye kupinda upinde, alafu wote ni mashujaa. Pamoja na kwamba jeshi la Asa lilikuwa na mashujaa, Asa hakutegemea lile jeshi lake. Asa hakuringia mashujaa walioko kwenye jeshi lake. Bado aliacha lile jeshi pembeni, akamgeukia Mungu, akamlilia Mungu. Yaani ungeweza kusema kwani Asa hakuwa hata na mkuki mmoja? Tumesoma sifa za Asa kijeshi. Alikuwa na askari wa kutosha, vifaa vya kutosha vya kivita, silaha za kutosha, eh? Alafu sio tu vifaa na silaha za kutosha, watu wake, askari wake walikuwa ni mashujaa wa kupigana vita. Alipokabiliwa na vita, hakuangalia ushujaa wa askari wake, aliliangalia jina la Bwana. Asa akageuka kumlilia Mungu. Asa akamgeukia Mungu, yani akajihesabu kwamba hao mashujaa askari wa jeshi lake si kitu mbele ya uweza wa Mungu. Asa akajua ya kwamba asipomwita Mungu, wale askari mashujaa ghafla watageuka malofa tu kama hatamtegemea Mungu.
Asa akaacha pembeni mashujaa wote wa jeshi lake, akaamua kung'ang'ana na jina la Bwana, akaamua kumlilia Bwana. Tumesoma hapo, akasema hivi, Asa akamlilia Bwana, mstari wa 11 wa Nyakati wa Pili sura ya 14. Asa akamlilia Bwana Mungu wake, akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia. Yaani Asa akatambua kwamba pamoja kuwa ana jeshi la mashujaa tupu, wale pasipo Bwana hawawezi kumsaidia kushinda vita, hawawezi. Anajisalimisha kwa Bwana, anasema wewe ndiye mwenye kuokoa kati ya yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Asa hajivunii lile jeshi. Asa hasemi mimi nina askari mashujaa, Mungu wa nini? Jina la Bwana la kazi gani? Na mashujaa ninao hapa tena wengi tu, na vifaa vya vita ninavyo, sina haja na Mungu. Hawa mashujaa wataniokoa? Hapana. Hawa mashujaa watashinda vita? Hapana. Asa anachukua mwelekeo ya kwamba mashujaa wale si kitu kama zilivyo nguvu za Mungu za kuokoa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Anamlilia Mungu, hajivunii mashujaa, hajivunii mitambo ya vita, hajivunii silaha alizonazo. Yeye bado anaona msaada wake wa kushinda vita ni yule Mungu, ndipo anamlilia Mungu. Tuko kwenye kujifunza aina za maombi. Asa alikwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kulia. Jeshi analo, mashujaa anao, lakini bado akaona yeye msaada wa kweli uko kwa nani? Kwa Bwana Mungu. Na ndivyo ilivyokuwa. Bwana akawapiga wale maadui wa Kushi, wakakimbia, hakubaki hata mmoja. Na matokeo yake ni nini? Jeshi lake likabaki vile vile, hakupoteza askari hata mmoja. Shujaa msalaba inuliwe. Ninawashangaa Watanzania. Yaani ninawashangaa Watanzania kwa sababu tu wamepata njia za kibinadamu za kupambana na tatizo hili na lile. Mwenye masikio na asikie. Wanaona Watanzania hawana haja na Mungu. Wanaona hizo njia hizi na zile za kutatua tatizo hili na lile, Wanaona hizo zinawatosha kabisa, hawana haja na Mungu. Watanzania mmemwacha Mungu kwa sababu kuna hiki na kile cha kibinadamu kitawasaidia. Mwangalieni Asa. Asa alikuwa na mashujaa kama ambavyo nyinyi Watanzania mnaamini kwamba hilo lidude hilo ndilo la kutatua matatizo. Asa hakufanya hivyo. Bado aliona Mungu yuko mahali kwenye nafasi bora kuliko hao mashujaa. Leo Watanzania tunajidanganya kwa sababu kuna njia fulani za kibinadamu za kushughulikia matatizo yetu. Tunaziendea hizo njia, tunalihimiza taifa kuziendea hizo njia, tunalihimiza taifa kuzitumainia hizo njia, lakini hakuna anayelihimiza taifa kwenye uongozi wa juu wa taifa. Nasema kwa ujasiri kwa sababu sijawahi kusikia. Hakuna mtu kwenye uongozi wa juu wa taifa anayehimiza Watanzania kumlilia Mungu huko juu huko. Hakuna anayehimiza Watanzania kumlilia Mungu. Hakuna anayelihimiza taifa kumlilia Mungu kwamba Watanzania, hebu mlilieni Mungu tuweze kuvuka hiki na hiki. Hebu liitieni jina la Bwana tuweze kuvuka hiki na hiki. Hebu mwiteni Mungu aweze kutusaidia katika hiki na hiki. Hakuna hiyo sauti kwenye uongozi wa juu wa taifa. Badala yake Watanzania wanaelekezwa wapi? Kuziangalia hizo njia za kibinadamu, badala ya kuelekezwa pia kwenye nini? Kumtafuta Mungu. Nakwambia Asa alikuwa na mashujaa tupu kwenye jeshi lake. Kama wewe unavyoamini hayo madude ya kibinadamu kwamba haya yanatosha, lakini Asa hakufanya kosa. Aliweka pembeni kwanza mashujaa, akasema mimi namlilia Bwana, mimi namlilia Mungu. Na ndivyo Mungu alivyomwezesha, na Mungu ndivyo alivyomshindia. Watanzania, mbona mmekaa kuangalia njia za kibinadamu afu mmemwacha Bwana? Mbona mmekaa kuelekeza taifa Kwenye kuziangalia na kuzitumainia njia za kibinadamu, halafu hamlielekezi taifa kwenye kumwangalia Mungu au kumlilia Mungu? Nitauliza, taa miguu itauliza tena na tena, nani amewaloga Watanzania? Nani amewaloga Watanzania? Wanadiriki kumwacha Mungu, wanadiriki kuona Mungu hana sababu, yani hana faida, wanadiriki kuona ya kwamba Mungu si chochote bali hizi njia za kibinadamu ndizo zenyewe. Halafu taifa linaelekezwa, linasikizishwa, taifa linalazimishwa kwenye njia za kibinadamu, lakini laiti nguvu inayotumika kulielekeza taifa kwenye njia za kibinadamu, nguvu hiyo, juhudi hiyo ingeelekezwa kwamba taifa lielekezwe kumtafuta Mungu, taifa lielekezwe kumlilia Mungu, hata hiyo changamoto haingekuwepo tena, ingeshaondoka. Mbona kwa Asa Mungu alifanya? Asa hakuhitaji tena askari wake kupigana, akawafukuza Wakushi mbele za Asa, wakatimua mbio. Kwa nini leo korona isitimue mbio? Ikiwa Watanzania watanuia kumtafuta Bwana, ikiwa Watanzania watanuia kumlilia Bwana, lakini badala yake tumeelekeza ufahamu, mioyo, rasilimali zote, Watanzania waangalie upande wa binadamu, lakini Mungu ampe kisogo. Mbona alifanya kwa Asa? Kwa nini asifanye kwa Tanzania? Naye Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tungefanya na tutakapofanya maombi ya kumlilia Mungu, hata hatutakuwa na haja ya huo uongo. Watu sasa hivi wamefika mahali wanawadanganya Watanzania hivi hivi. Kuna mtaa mmoja hapa Morogoro, kata fulani hapa Morogoro, wiki iliyopita viongozi walipita, viongozi wa serikali za mtaa walipita majumbani kuwaambia watu kwamba wakakusanyike mahali fulani ili wapewe mikopo ya bei nafuu isiyokuwa na riba ya kuanzisha biashara, wawe wajasiriamali. Si unampata mbongo anavyotaka hela ya bure. Watu waliondoka majumbani wanaandamana kwa juhudi, wanakwenda kwenye ile sehemu, na hiyo sehemu inaitwa Manzese. Zamani kulikuwa na soko. Baada ya soko kuu kujengwa na kukamilika, wale wamehamishwa wakarudishwa kule. Kwa hiyo pale Manzese ilipokuwa soko pako kama uwanja fulani. Kwa hiyo watu wakakusanywa pale, wanangoja kuambiwa nini, kugawiwa, wasaini mikopo wachukue yenye bei nafuu. Tena mingine wakaambiwa wala haitakuwa na nani, haitakuwa na riba. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea sio watu kupewa mikopo, wakaanza kupewa elimu juu ya chanjo. Watanzania hamumwogopi hata Mungu. Mnawadanganya Watanzania wenzenu, mnawalaghai Watanzania wenzenu, twendeni huku tukawape mikopo. Wanaenda kule, mnaanza kuwaelimisha chanjo. Chanjo ndio mkopo. Imewapasa toba, imewapasa toba Watanzania, imewapasa toba. Yaani mpaka mmefikia kubuni mbinu za udanganyifu kuwafanya Watanzania mazezeta, kuwafanya Watanzania hawana akili nzuri, kuwafanya Watanzania hawana akili timamu. Unawazoa watu majumbani mwao huku ukijua unawadanganya. Wanaenda unaambia mkakusanyike kule Manzese kuna mikopo isiyokuwa na riba. Watu wanaenda wanataka kujikwamua kiuchumi, wanafika kule kinachoendelea ni elimu juu ya chanjo. Hivi hiyo ni halali? Watanzania na wauliza, hiyo ni halali? Imewapasa toba, hakika imewapasa toba. Baada ya kuwaelekeza watu wamtafute Mungu, wamlilie Mungu, Mungu aondoe janga la korona, badala yake mnapita majumbani kuambia Watanzania twendeni mkachukue mkopo. Wakifika kule mkopo eti ni nini? Wanapewa elimu ya chanjo. Wewe, nasema ole kwa taifa la Tanzania. Hapo tulipofika pabaya mno. Taa miguu inatoa ole kwa namna ambavyo Watanzania fulani wameamua kuwa mwiba kwa Watanzania wengine. Wewe unamtoa mtu nyumbani kwake, yani afadhali yule mtoto anayeambiwa usilie, mimi nitakuletea pipi, ana nafuu kuliko hiki kilichofanyika Morogoro. Ni uchungu, naongea kwa uchungu. Ukinitafuta nitakutajia jina la hiyo kata na jina la mtaa, nitakutajia. We nitafute kwa wakati wako. Watu wamekusanywa Manzese lilipokuwa soko, wanaambiwa wanaenda kupewa mikopo. Kilichotokea elimu ya chanjo. Tanzania mmefika hapo.
Hata kama leo tunatangaza kongamano la kumshukuru Mungu kwa kusamehe, sasa ndio mnazidi kuongeza dhambi juu ya dhambi, mizigo juu ya mizigo. Hivi kwa nini Tanzania tumeamua kumchokoza Mungu kiasi hicho? Watu waliowaumba Mungu leo unawaambia uongo, twende ukachukue mkopo, unafika kule tunampa elimu ya chanjo. Basi kuna walakini kwenye hiyo chanjo. Kwa nini njia za udanganyifu zitumike? Kama hiyo chanjo ni halali, kwa nini udanganyifu utumike? Taa miguu inahoji. Kwa nini udanganyifu kama huo utumike? Shujaa msalaba inuliwe. Watu wanafika pale wanaamini kwamba sasa wanasaini mikopo, wanapewa elimu ya chanjo. Baadaye katika kujibaraguza zikatolewa fomu. Kwambia hizi fomu zinauzwa shilingi 3,000 3,000, mwende mkajaze ndio mtapewa mikopo. Lakini ile yote ilikuwa danganya toto. Hili ni jambo sio tu la huzuni, ni aibu. Ni jambo baya mno mbele za Mungu. Watanzania mnatakiwa kuona aibu. Mnaagiza vitu kama hivi vinafanyika, kwamba kwa kuwa Watanzania hawataki kusikiliza mambo ya chanjo, nyewe waambieni kuna mikopo watakuja. Shame on you. Aibu kubwa. Mungu hapendi. Hili nalo limepasa toba. Shujaa msalaba ainuliwe. Angalia neno la Mungu katika Mambo ya Kwanza ya Nyakati. Mambo ya Kwanza ya Nyakati sura ya 28 mstari wa 9. Biblia inasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. He, he, he. Watanzania, yaani hivi hivi mko tayari Mungu awatupe milele? Neno hili hapa, Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Kwanza ya Nyakati sura 28 mstari wa 9, kwamba ukimtafuta Mungu ataonekana kwako. Ukimwacha, kama Tanzania inavyoamua kumwacha Mungu na kukimbilia njia zisizokuwa za kimungu, kama ambavyo Tanzania inaamua kumpa Mungu kisogo na kukumbatia njia za kibinadamu, Mungu hawamtaki kabisa. Mwisho wake Mungu atakutupa milele. Ni waulize wa Tanzania, hapo Mungu atakapofikia hatua ya kututupa milele, tunaenda wapi? Kwa lugha yetu tunasema tunakuwa wageni wa nani? Maana baba na mama wakikutupa utakimbilia kwa Mungu. Serikali ikikutupa inakuzungusha mafao yako ya uzeeni, utakimbilia kwa Mungu. Mungu akikutupa unakimbilia kwa nani? Hapo ambapo Mungu atatutupa tunakimbilia kwa nani? Maana hatutaki kumtafuta Mungu. Mungu ambaye ameahidi ukimtafuta ataonekana. Mbona alionekana kwa Asa? Kwa nini asionekane kwa Watanzania? Badala yake tunazidi kuyoyoma na njia za kibinadamu mpaka tunatumia na udanganyifu kuwafanya Watanzania wenzetu ni mazezeta. Watu wazima na akili zao timamu wamefanywa mazezeta. Morogoro hii wanadanganywa, twendeni mkachukue mikopo, kumbe wanaenda kupewa elimu ya chanjo. Sasa hii elimu ya chanjo kama ni ya halali kabisa, kwa nini udanganyifu utumike? Taa miguu inahoji. Hii ni aibu, ni kashfa kubwa. Hii ni kashfa. Taa miguu inataka Watanzania hao waombwe radhi. Hawa Watanzania waliofanyiwa hivi waombwe radhi. Mwishoni mkawafunika funika na fomu za eti wakajaze fomu walipe shilingi 3,000 ndio wapate mikopo. Lakini kilichotangulia kikuwa hicho. Na hiyo imefanyika bado ni ulaghai. Halo. Tunazungumzia aina za maombi. Kumlilia Mungu. Utakapomlilia Mungu ataonekana kwako. Ninakumbuka mwaka 2018 wakati ule jirani zetu wa Kenya walikuwa na mgogoro. Mheshimiwa Raila Odinga akiwa amekusanya washabiki wake kwenye uwanja ule pale Nairobi unaitwa Uhuru Park, ameandaa tukio la kujiapisha kwa rais wa Kenya. Na wakati huo Kenya ina rais wake aliyewekwa rasmi anaitwa Uhuru. Raila Odinga akasema mimi sikubali, sijakubaliana na hili, mimi ndio rais halali. Kwa hiyo akaandaa tukio la kujiapisha yeye mwenyewe anajilisha kiapo kwamba yeye ndio rais wa wapi? Wa Kenya. Sisi Mispa tukasema hapana, Hili jambo ni zito sana, mwisho wake litapelekea umwagaji damu. Tukajikusanya siku hiyo, tukafika Mispa, tukasema tumlilie Mungu aingilie kati, hilo jambo si dogo. Na kwenye vyombo vya habari Raila Odinga na wapambe wake na washabiki wake wakawa wanatangaza, wanasema leo hata ikibidi kumwaga damu za Wakenya wacha zimwagike, mradi Raila Odinga na yeye anajiapisha kwa nini rais wa nchi. Sasa hiyo ni vurugu. Shujaa msaba inuliwe. Mispa tukatambua ya kwamba vurugu ile haitaishia Kenya. Vurugu na mauaji yatakapoanza Kenya, damu zitakapoanza kumwagika Kenya, Tanzania kama majirani wa karibu kabisa na Kenya tutaathirika. Tutapata athari za hiyo vurugu, tutapata athari za huo umwagaji damu, kwa sababu wako watu watakimbia Kenya, lazima watavuka mpaka kuja Tanzania. Na wanapovuka mpaka kuja Tanzania, wanavuka vukaje? Tutakuwa salama na hao watu wanaovuka mpaka? Na wanapofika Tanzania, nini kitaendelea kwa maisha ya Watanzania? Tukasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, tukakusanyika pale Mispa kuanzia saa 2 asubuhi, tukaanza kumlilia Mungu. Yalikuwa maombi ya kulia, tukalia sana, tukamwambia Mungu, tafadhali Mungu tunakuomba, huku tukilia machozi, usiruhusu damu za Wakenya kumwagika, kwa sababu haitaishia damu za Wakenya kumwagika, athari zake zitakuja mpaka Tanzania. Sisi Watanzania tutapata shida, kuanzia wale wa mikoa ya mpakani, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, huko kote kutakuwa na shida, na baadaye itaenea nchi nzima. Mungu tunakuomba. Tukalia sana, maombi ya kulia. Wakati tunalia, Mungu akatusemesha, akasema, msilie, msilie tena, kilio chenu kimefika kwangu, nimewasikia, ninawahakikishia Yesu Kristo wakati huu amekwenda na amesimama kwenye vile viwanja vya Uhuru Park Nairobi, pale ambapo sherehe ya Raila Odinga inatakiwa kufanyika ya kujiapisha mwenyewe. Yesu Kristo yuko pale na amesimama nyuma ya Raila Odinga. Yesu Kristo yuko pale kuhakikisha hakuna Mkenya atakayemwaga damu. Yesu Kristo yuko pale kuhakikisha hakuna damu itakayomwagika leo kwenye tukio wala baada ya tukio. Kenya haitamwaga damu kwa sababu ya tukio hili. Mmelia, nimewasikia. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa pelekeni sadaka Kenya, pelekeni sadaka ili nikamilishe uponyaji wa jambo hili. Tukasubiri maelekezo huko Kenya, tunapeleka wapi? Akatuelekeza, kusanyeni sadaka, pelekeni kwa mtu fulani. Unajua Mungu alitupa mpaka namba ya simu. Tukawasiliana na yule mtu akathibitisha kwamba mimi ndiye ni mtumishi wa Mungu kule Kenya. Tukatuma ile pesa kwenye simu ikafika, na Mungu akathibitisha akasema sadaka imeshafika kutoka Mispa Tanzania, imetua Kenya. Sasa Kenya ni shwari. Mmelia, nimewasikia. Maombi ya kulia. Kwani leo Tanzania kwa nini tusilie? Mungu aondoe korona, badala ya kuanza kuwafanya Watanzania wenzetu mazezeta, tunawadanganya twendeni huku mkachukue mikopo, wanaenda kule eti wanapewa elimu ya chanjo. Kwa nini tusimlilie Mungu? Na Mungu akasikia. Mungu anasikia vilio vya haki, anavijibu na anatenda sawa sawa na kile kilio. Shujaa msalaba ainuliwe. Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9, wana Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Wasiache kufanyaje? Kumlilia Bwana. Kwa yako maombi ya kumlilia Bwana. Mstari wa 9, ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli Akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Ehe, Watanzania, nani amewaambia kwamba tukimlilia Bwana hatupati chochote? Tunamwona Samueli akimlilia Bwana kwa ajili ya taifa la Israeli, na tumeona majibu yake, Bwana alimwitikia. Mungu hana ubaguzi. Liko neno katika Matendo ya Mitume kwamba Mungu hana upendeleo. Kama Samueli alimlilia Bwana kwa ajili ya taifa la Israeli, hakuna sababu yoyote, na akamwitikia. Hakuna sababu yoyote kwa nini leo Tanzania kama taifa tukamlilia Mungu. Hakuna sababu kwa nini asituitikie. Badala ya kuendelea na dhambi ya udanganyifu kama hii, badala ya kuendelea na uasi wa kumpa Mungu kisogo na kuziangalia njia za kibinadamu, huu ni uasi mkubwa, kumfanya Mungu kashindwa. Hivi Watanzania, kwa nini hamumwogopi Mungu? Ni mpaka lini mtamfanya Mungu hawezi? Kwa sababu kitendo cha kutoliitia jina la Bwana, kitendo cha kutolielekeza taifa kumlilia Mungu, ni wazi inaonyesha kwamba Mungu tunaona hawezi. Kwa hiyo bora tukakimbilia tu njia zetu wenyewe. Nani amekuambia wewe Mtanzania kwamba Mungu hatatuitikia? Wana wa Israeli wanamwambia Samueli, mlilie Mungu, Wafilisti wasije wakatumaliza. Samueli anamlilia Mungu. Biblia imetuambia Bwana akamwitikia, akawaponya na ile vita. Sasa Watanzania huko juu, viongozi wa juu wa taifa, ni lini nitawasikia sauti zenu mkilihimiza taifa kumlilia Mungu, kuutafuta uso wa Mungu, kumlilia Mungu aiondoe korona, badala ya kuendelea na huu udanganyifu, kuwadanganya watu, twendeni huku mkachukue mikopo afu mnaenda kuwapa elimu ya chanjo. Ole kwa taifa la Tanzania. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate. Halo? Shujaa msaaba inuliwe. Bwana anamwambia nini Samueli? Mstari wa 11, Samueli wa kwanza sura ya 15. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Lakini ukienda kwenye Samueli wa kwanza hiyo mstari wa 16, sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Yaani hapa Samueli alikuwa anaenda na aina ile ya maombi ya nini? Kulia. Anamlilia Mungu kwa ajili ya Sauli kwamba amrehemu, amsamehe. Lakini Mungu anamwambia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, anamwambia hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Shujaa msalaba ainuliwe. Watanzania, iko hivi, tumesoma hapa katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 mpaka wa 11. Tunasoma Mungu akiwa anajuta, God is regretting. Mungu akiwa anajuta kwa nini alimtawaza Sauli kuwa mfalme. Anajuta kwa sababu gani? Kinachomfanya Mungu ajute kumtawaza Sauli, Biblia imeandika wazi, kwa sababu Sauli amerudi nyuma, hamfuati tena Mungu, anafuata mambo yake ya kibinadamu, anaifuata miungu, anaifuata mizimu, amerudi nyuma, hataki kumfuata Mungu. Kwa hiyo Mungu anajuta kwa nini Alimtawaza Sauli kuwa mfalme. Wala Mungu hajajuta kwa habari ya Sauli kwa sababu sio sera zimefanyaje za Israeli. Mungu anajuta kwa sababu Sauli amerudi nyuma, hataki kumfuata Mungu, hataki kuzifuata njia za Mungu. Kwa hiyo Mungu anajuta kwa nini alimtawaza Sauli kuwa mfalme. Sasa ujumbe kwa Watanzania, tukishatawazwa kuwa wafalme sio lazima tuendelee kuwa wafalme. Mungu huwa anafuatilia. Akimtawaza mtu kuwa mfalme, Mungu anataka huyo mtu afuate njia za Mungu. Wakati anamtawaza Sauli, alimtawaza ili afuate njia za Mungu. Wakati Mungu alipoona ya kwamba Sauli hafuati tena njia za Mungu, Sauli ameziacha njia za Mungu, Sauli ameacha kumfuata Mungu. Mungu alipoona hivyo, Mungu anasema anajuta. Alipoona Sauli anarudi nyuma asimfuate Mungu, alipoona Sauli anampa Mungu kisogo, alipoona Sauli hafuati njia za Mungu, anafuata njia zake za kibinadamu, Mungu anajuta kwa nini amemtawaza kuwa mfalme. Watanzania, ujumbe uko hivi: Mungu akishamtawaza mtu kuwa mfalme, anaangalia huyo mtu, je, anaendelea kuenenda katika njia za Mungu? Haleluya! Mungu kanuni yake, Mungu utaratibu wake, anapomweka mtu kuwa mfalme, anataka huyo mtu afuate njia za Mungu, amfuate Mungu. Akiona huyo mtu anarudi nyuma, anamwacha Mungu, kanuni ya Mungu tuliyoisoma hapa, Mungu huwa anajuta. Na akishajuta, hata kama kuna Samueli wa kulia usiku kucha, Mungu bado atamrudia Samueli na kusema hivi, utamlilia Sauli mpaka lini nami nimekwisha kumkataa asiwamiliki Israeli? Yaani haiwezekani kwa mfalme aliyewekwa na Mungu katika taifa akaendelea tu kumuudhi Mungu, akaendelea kuziacha njia za Mungu, akaendelea kurudi nyuma asimfuate Mungu, alafu Mungu akaendelea kumvumilia akamwacha. Watanzania, mwenye sikio la kusikia na asikie. Mungu akiona mfalme ameziacha njia za Mungu, amerudi nyuma, huwa kwanza anajuta. Akishajuta anamkataa, anasema huyu sio mfalme. Akishamkataa, hapo mimi nakusomea tulivyoenda katika Biblia, Samueli wa kwanza sura 15 na 16. Mfalme asiyenenda katika njia za Mungu, mfalme asiyetaka kufuata njia za Mungu, mfalme anayerudi nyuma asifuate njia za Mungu ambazo alikuwa akifuata wakati Mungu anamweka kuwa mfalme. Mfalme huyo kwanza Mungu anajuta kwa nini alimfanya kuwa mfalme, alafu anamkataa, anamkataa kwamba sio mfalme. Akishamkataa, Samueli anaambiwa ajaze pembe mafuta, ajaze pembe mafuta, aende kwenye nyumba ambayo Mungu amejipatia mfalme atakayechukua nafasi ya nani? Ya Sauli. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Mfalme akirudi nyuma asimfuate Mungu, kinachofuata Mungu anajuta kwa nini kamfanya mfalme. Mungu anamkataa asiwe mfalme. La tatu linalofuata, anainuliwa nabii Samueli, anaambiwa jaza pembe yako mafuta, uende kwenye nyumba ya Yese, huko nimejipatia mfalme. Shujaa msaaba inuliwe. Ujumbe kwa kina Samueli wa Tanzania, huu ni wakati wa kutambua majira na nyakati. Akina Samueli wa Tanzania lazima kutambua majira na nyakati tuliyomo. Huu ni wakati wa kujua kusoma mwandiko kwenye ukuta wa nyumba ya mfalme. Mfalme Belshaza aliona kiganja tu kinaandika kwenye ukuta, mkono hauoni, mtu mwenyewe hamuoni, Ni kiganja kinaandika mene mene tekeli na peresi. Akina Samuel wa Tanzania, huu ni wakati wa kusoma mwandiko ukutani. This is the time to read the handwriting on the wall. Na maandiko yalisemaje yale maandishi? Mene mene tekeli na peresi. Ufalme umepimwa, umeonekana unapungua, umepokonywa kwa aliye naye, amepewa mtu mwingine. Ndicho kilichotokea kwa mfalme ambaye alirudi nyuma asimfuate Mungu. Mungu habadiliki, Mungu habadilishwi na kitu chochote, kanuni zake ni zile zile. Mfalme akianza kurudi nyuma, Mungu hana muda naye, Mungu anamkataa, Mungu anajuta. Halafu Samueli anainuliwa kwenda kwenye nyumba ambako Mungu ameshajipatia mfalme. Anaenda na pembe imejaa mafuta, anaenda kumiminia mfalme ajaye katika Israeli. Shujaa msalaba ainuliwe. Akina Samueli wa Tanzania, akina Samueli wa Tanzania, mkumbuke na mzingatie mahala popote ambapo Mungu anakuta mfalme anarudi nyuma asimfuate, kanuni hizi lazima zifuate mkondo wake. Huwezi ukambadilisha Mungu kwenye kanuni za utendaji. Mungu anajuta, Mungu anamkataa yule mtu, alafu inabidi Samueli achukue pembe aijaze mafuta. Shujaa msalaba inuliwe. Akina Samueli wa Tanzania, ni majira na nyakati kushika pembe zilizojaa mafuta. Ni wakati Mungu anaenda kututuma sasa kwenye nyumba ya Yese alikojipatia mfalme, akamiminiwe mafuta huyo. Mungu hachukuliani na mfalme aliyerudi nyuma. Mungu hachukuliani na mfalme aliyekataa amri zake. Mungu hachukuliani na mfalme ambaye amempa kisogo. Mungu hachukuliani na wafalme wa namna hiyo. Akishakuta Sauli yuko hivyo, kinachofuata Samueli anaambiwa shika pembe ya mafuta, nitakuelekeza ni wapi. Shujaa msalaba ainuliwe. Ni wakati wa kujaza pembe mafuta. Wakati wowote ule Mungu atawatuma kina Samueli wa Tanzania wapi waende wakamimine mafuta. Shujaa msalaba ainuliwe. Mungu hadhihakiwi. Mungu akai kwenye kiti cha namna ile awe anadhihakiwa. Watu wanaamua kurudi nyuma, watu wanaamua kumpa kisogo. Mungu akitendewa hayo anajuta. Akishajuta, nimekuambia kinachotokea. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuko kwenye maombi ya kulia. Samueli alilia sana, anamlilia Sauli, lakini kwa sababu muda aliyomlilia umetosha, Mungu akasema haina sababu kuendelea kumlilia. Wewe shika pembe yako, jaza mafuta, nitakuelekeza wapi pa kwenda. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yeremia sura ya 9 mstari wa kwanza. Yeremia sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema, laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemchemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu. Yeremia hapa anatamani kichwa chake kingekuwa nini? Maji. Macho yake yawe chemchemi ya machozi, yani awe anaomba kwa kulia mchana na usiku, analilia watu waliouawa katika taifa lake. Yako maombi aina tunaita maombi ya kulia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hili somo litaendelea katika sehemu yake ya tatu kwa wakati mwingine tena. Somo linasema aina ya maombi. Tutaendelea na aina zingine katika sehemu ya tatu. Tukikuaga kutoka madhabahu ya studio za Okoa FM Radio 106.3, ni msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na nyuma ya kamera unaagwa na injinia Rogers Ngatale. Uliyekuwa naye hewani ninakuaga, naitwa Sabina Geleja. Wote watatu kwa pamoja tunasema Maranatha, Bwana anarudi.